Naibu Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mhandisi Andrea Kundo, ameliomba Jeshi la Polisi nchini kuwekeza katika teknolojia ili kukomesha uhalifu wa kimtandao. Hayo ameyasema jijini Dodoma wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya makosa ya uhalifu mitandaoni kwa maafisa wa Jeshi la Polisi, ambapo amesema ukuaji wa teknolojia umekuja na ongezeko la mbinu mpya za kiuhalifu.
Tukatoeni elimu. Tuna virtual devices na tuna virtual environment, yaani mazingira yasiyoonekana lakini yako katika cyberspace, na kuna vitu vingi vinafanyika, lakini kuna mazingira yanayoonekana katika device hizi. Kwa mfano kwenye WhatsApp mko kwenye magrupu, si ndio? Mtu anapoanza kumtukana mwenzake tayari huyo anaonekana kabisa, kwa sababu na namba yake inaonekana. Huyo unaweza ukamtafuta. Mtu ambaye amefanya impersonation kwenye Instagram, huyo humuoni. Amesema anaitwa John, kumbe jina lake ni nanili? Juma. Sasa tunatakiwa sisi tukatafsiri vizuri haya mambo. Lakini jambo jingine, nimemsikia mwakilishi wa DCI anasema kwamba kuna simu inaweza ikapotea yenye gharama ya shilingi 50,000, lakini gharama za kuipata ikawa shilingi 500,000. Bahati mbaya sana, kitengo cha cyber nilikuwa nakitembelea karibia kila siku kabla hatujahamia serikali Dodoma, tukiwa Dar es Salaam. Changamoto zingine zipo. Kuna changamoto ambazo zinatokana na watumishi na kuna changamoto ambazo zinatokana na vitendea. Lazima tuviangalie. Tukiwa tunamchapa ng'ombe kwamba hatoi maziwa, tuhakikishe tumempatia na nini? Au sio? Hapa ni kamishna. Si ndio hivyo ndugu yangu? Tukisema umechelewa kuja hapa hafu gari huna, tutasema kwamba huyu afande kamishna sasa ameanza ku hapana. Ni lazima tuangalie, je, umepewa nyenzo za kufikisha hapa? Kuna mambo ya kutoka toka kwa siri na kadhalika. Siku hizi watu hata hawajui confidential, hawajui top secret. Unashangaa yuko kwenye kilabu au yuko kwenye nanili, unashangaa anaongea vitu ambavyo siku moja kabahatika kapata fursa ya kwenda kuongea na IGP. Afisa hajui maana ya classified information, hajui maana ya top secret, hajui nani aongee naye na nani asiongee naye. Ni mambo tu ambayo yanatokana na kutoa elimu. Kwa sababu ukitoa elimu mwaka 2010 kuna mazingira mengi sana yamebadilika hapa katikati. Kwa ni lazima tuendelee kuhakikisha kwamba tunawapa fursa ya kukumbushana majukumu yetu. Na wapongezeni sana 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 kuwa sehemu ya jeshi la polisi. Hiyo beji yenu hiyo, mnatakiwa kutembea mkiwa na pride na hiyo beji. Angalieni mtaani sasa hivi, wangapi wanaitafuta hiyo beji? Tuambizane ukweli jamani, wangapi wanaitafuta hiyo beji? Mkitangaza ajira 1000 sasa hivi watakuja watu 40,000. Kweli si kweli? Yaani ukishaona the intensity iliyoko mtaani, ukishaona namna gani you are so lucky, eh? Ukiona namna gani kuna watu wako tayari kufanya anything kupata hiyo nafasi walionayo, basi unarudi kwenye mstari, unahakikisha kwamba you serve this country with pride. Ni raia kulinda mali za raia, raia pamoja na mali zao. Lakini mi wasitafsiri hivyo tu, huwa ni zaidi ya hapo. Una display namna gani katika jamii? Je, do you display kiasi kwamba wananchi wanapopata shida wanakukimbilia?
Do you display wananchi wanapopata shida wanasema huko hapana. Manake kwamba unajikuta kwamba wananchi tena hawana imani na wewe kwa sababu ya matendo yako unayo display katika jamii uliopo. Lakini niombe jeshi la polisi, endeleeni kuwekeza kwa vijana. Isitoshe tu kuwaleta hapa na kuwapa semina hii, waende kwenye technical zaidi, muwe na think tank cha wataalamu fulani ambao yani wao wanaiona teknolojia hata ile ambayo tunasubiria kwamba kesho kuna kitu fulani kitatoka, tayari wameshajua kuna kitu kitatoka, wameshaanza kujiandaa.